Unajua, yani kuna wakati lazima kubali kuishi watu wanavyotaka wao. Wacha ujinga. Na ujinga ndio unaokuponza. Kwa sababu wewe unapenda sana kucheza na watoto. Yaani unapenda sana kucheza na watoto. Yaani mimi mwenyewe sinaga hayo maisha. Kwanza wananiogopa kwa sababu sina muda wa kucheza nao. Nishawawesha sana, nishawagonga sana. Na ndio maana wananiogopa. Ila sasa wewe makuzi yako kucheza na watoto ndio yanakukuta hayo yanakukuta leo. Ni ya nini hiyo?
Saidi, unachokisema kiko sawa kabisa yani. Yaani hujakosea hata kidogo. Maana ukicheka na mbwa utaingia naye mpaka msikitini. Na siku zote ukicheka na nyani shambani unavuna mabua. Ila kuna jambo unatakiwa ujifunze. Sawa? Sisi binadamu, na kama binadamu hatutakiwi kuishi na visasi. Maana ukiishi na kisasi, kisasi ni adui. Umenielewa? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho cha msingi wewe ukijua. Mimi Sajo nilikuwa na familia yangu, yaani na mdogo wangu wa kike anaitwa Mina na mdogo wangu wa kiume anaitwa Chocho. Tuliishi katika maisha fulani hivi ya furaha na upendo.
Kama kawa.
Kumbe ulipindua naye udem.
Kama kawaida, si unajua tena.
Oe vipi?
Fresh tu vipi?
Oh, nipange.
Sister, mimi kwangu kule dawa zimeniishia. Yani wewe kama unazo fresh wewe nipatie za kwako yani.
Mi dawa zimeniishia ila kuna kete tu.
Mimi zinanitosha hizo fresh.
Oh. Sema nini? Hizi hapa zimeniishia.
Haina noma. Basi poa mida basi.
Poa.
Baadaye.
Fresh.
Hawana vipya vya kuandika na tishia uwezo wao, na kuandika na watisha kukatisha dream zao. Bye bye LG, New G in a house, najiachia natembea kwenye mdundo bila wasi. Licha ya yote bozongo na mwamini mzungu, nkifa na acha pengo, ukifa na acha tundu. Kimbilio MC bora mwenye tatu, anabaki bila MC mwenye vina butu. Rapa nina buni, rapa wengine wanaiga, rapa naye kadiriwa karibu kumficha jiga. Inua kitanda ka unataka
Unasikia? Inabidi ufanye kama hivyo nilivyokuambia basi.
Poa. Tajaribu.
Sio kama useme kwamba utajaribu, mimi nataka ufanye kama nilivyokuambia.
Basi nitajitahidi.
Wewe fanya hivyo yani.
Naumiza kichwa na bani kwa spidi poa. Mziki sio mchezo hamu kagemu ya.
Niaje?
Fresh vipi?
Kama kawa. Hivi Chocho amekwambia ameenda wapi?
Chocho hajanipanga naenda wapi, katoka na demu wake kaomba mzigo kasepa. Vipi ndo mguu wa kutoka?
Unajua tena muda huu. Na wewe kuhusu mzigo wako umefikiaje?
Mzigo ushaisha, kama vipi baadaye ile ile.
Basi nyua. Acha nifuatilie fuatilie. Kuna sehemu naenda hivi. Alafu kirudi nitafuatilia hilo swala. Tuangalie mambo yanaendaje, au sio?
Fresh tu. Barida.
Hivi yule boya huwa anakwambia nini kuhusu yule boya wako?
Bro, nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Watu wachanganya kihivyo.
Kwa hiyo unanichukulia mimi baridi baridi, unaniweza au sio eh? Kwa ule kinyago wako ule, si ndio? Sasa kwa taarifa yako mimi ni mtu mbaya sana nikiamua langu. Sawa? Kwa hiyo unashindwa kunielewa mimi?
Yaani fikiria kwa mfano. Mimi kama mzaa kwa utanitimizia au
Unanitusi, si ndio? Unanitusi? Unanitusi mimi?
baridi.
Kwa hiyo unashindwa kuutumia usichana wako, unautumia kwa yule boya yule. Sasa kwa taarifa yako, bifu inaendelea. Atanijua mimi ni nani? Si unataka hivyo? Atanijua mimi ni nani?
Mwanangu zingua kinoma jana.
Umeona eh?
Nimeingia na geto mwanangu, nimejua kabisa naenda kuchinja, unajua. Nimejipanga mwanangu, nimenunua mazaga kibao Mr Chips mwanangu. Hela yangu ya kumi imeenda kwa chips unajua.
Mimi si nikwambia yule mtoto jao. Yaani toka mwanzo yule mfuatilia mtoto kwamba mtoto jao hafai.
Oh.
Babu vipi mbona kinyivu babu?
Bwana kwa kiswa kuja kama nyumbu la shanga anakuja. Ananyata ndo nini sasa mwanangu?
Vipi?
Ile ile bandogo.
Wapeche vipi? Mbona kama umongomuka hapo ni aje?
Ah. Mazingira noma tu damu yangu. Yaani kinoma no? Kinoma noma. Sisi kwa tumekaa sehemu moja ile wanangu. Nyinyi mnatoka tu au vipi? Waduanza wanaingizana. Kaja chimba mwanangu.
Ah?
Chimba na naye. Kaja vile vile afu kaja kunitimbia ile ile. Wewe si ndio kimbelembele? Wewe si ndio kimbelembele? Kanipiga weight ya kwanza nikaona ah. Oh, mbona naipiga weight sijakaa vizuri nimepigwa tena. Mwanangu wacheza amenipiga sana ngumi za chembe mwanangu. Mwanangu. Kwa na dua tu si unajua bwana.
Nikwambia kitu mwanangu. Yaani game inaanza upya. Wamenogomvi upya nakwambia mwanangu.
Kwambia. Kweli mwanangu da dakika za mwisho Mungu na masela masela na Mungu kaja bila zako. Kweli nyie vipi mbona mnamleta dogo janja noma? Katoa kubwa. Si unajua? Kutoa kubwa kweli waduanza wamekimbizana. Ndio ananitoa mwanangu, bila hivyo mimi ningekuwa mgomba.
Hujapata hata balale mmoja.
Balale wapi bandogo? Sijui kaja na mwana gani na kidali mwana daka nipiga ngumi ya kwanza na mwangalia kwa dua. Kwa time moja apita mdogo wangu nenda na zako sasa tukukabi wala nini wewe pita tu au vipi? Utawala unajua zile. Mwanangu.
Kwa mimi nilipotoa mguu tu pale wao hao wametimba.
Oa, wala jomba nyinyi kama aliwajua. Nyinyi kama aliwajua ni. Sema mwanangu mama niletee ushamba. Ushamba ushambani yani. Amini mimi nakwambia mwanangu, mimi nimemind kinoma.
Bantu. Bantu. Mambo vipi Bantu?
Poa, inakuwaje?
Fresh. Ila nini sio poa unachonifanyia. Au kwa kuwa tumeachana ndio hutaki kuniletea mzigo?
Sio hivyo Maya. Unajua kazi na mapenzi vitu viwili tofauti. Umeelewa? Lakini wewe si unachukua mzigo kwa kina Chimba siku hizi?
Ah, Chimba yule boya. Hana mzigo konki yule pe kila siku ananivibratisha tu. We kama vipi unazo full tano niletee.
Barida basi haina noma. Nitawaambia Chocho au Minaa kuletee basi.
Itakuwa poa sana, ndio maana nakupendaga.
Poa.
Baadaye.
Unanipita kama mashine eh? Eh? Kama kimbunga. Unioni?
Ah, niambie Mr. Malaya.
Siku hizi wananiita Mr. Nyamiera aka Alwata.
Ah, Nyamiela nipange.
Amina. Eh? Moyo wangu bado uko kwako. Nakupenda Amina kutoka moyoni eh? Siku hizi na pesa Amina. Natafuta mtu wa kutumia naye eh? Wewe ndo chaguo langu mama, utake kwa tembo eh? Kutoka kwenye huo huo eh? Sasa Napeleka simu chaji. Jioni mimi
Wewe. Njoo hapa. Unaenda wapi?
napeleka simu dukani.
Mina. Alikuwa anakuambia nini?
Ndo alikuwa ananitongoza mwenyewe.
Ah, wewe Amina wewe, unanichonja mwenzio. Wewe wallahi mimi napeleka simu dukani haki ya Mungu.
Jana.
Ah, we.
Sasa unamtaka dadangu.
Ndio sijui najifikiria.
Kama unamtaka dadangu cheua basi. Sio kucheua huko boya wewe. Cheua hela. Una shilingi ngapi?
20. Ila mchezo mama amenituma ya Mungu.
Ah, hizi fresh zinatoka.
Unasikizana yeye somfanya nini sasa?
Leta nikupe namba. Leta nikupe namba. Acha uboya.
Ilikuwaje? Maana nikaona jamani wanamgonga kinyama ni mwanao.
Unajua blaza yule jamaa mjinga sana yani. Mimi nimwambia siku zote yani. Wewe unatakiwa uwe makini muda wote. Nashangaa tu yani anakaa kiboya boya tu yani hata eleweki yani yukoje yani.
Oya vipi?
Fresh inakuwaje?
Oh, bro nipe changu basi.
Sema nini? Wewe chukua hiyo hapo afu mimi nitavunjana na jamaa huyo hapo.
Mbona kama sielewi yani vipi bwana?
Alafu tambo hilo. Wewe unajua na masila zako utalipiga bei alafu mimi utanipa changu.
Barida haina noma.
Wewe wanangu kapula mjinga limepigwa mkono nini wanangu leo?
Kuna boya moja alikuwa ananitongoza.
Ah? Ah. Oye tambo la kwenda wanangu unajua.
Fresh basi haina noma.
Nipo geto basi.
Barida.
Basi fresh dua. Sasa blaza huu ndo mpango sasa kama hizi ndo maisha yanaenda kufanya hizi.
Huyo mbala wa maana mwanangu. Fresh.
Oya mke wetu vipi?
Fresh uko poa?
Niko poa mzima?
Ndio, karibu.
Naona ile ile. Sema nini bro, kuna mzigo kanipa hapa nikuletee. Ila hujatimia. Ila chocho atakuletea baadaye.
Fresh tu.
Unajua hapa wanga wengi nini?
Fresh eh? Kwa hiyo mchumba. Mida basi.
Jana Timba kanipiga kama nini. Sio ningumie hapa. Hadi.
Sababu gani?
Kwa sababu ya kuswali. Eti hataki mahusiano yangu.
Basi yule mzima kweli.
Kwa hiyo unanizalishia kwamba wewe ni kidume, si ndio? Alafu wewe huwa anakuambia nini kuhusu upindi?
Hivi kaka, nataka nikwambie mara ngapi? Eh? Alafu mbona unapenda sana kunifuatilia katika maisha yangu? Nishakwambia mimi sina kwa sasa hivi.
Alafu sikiliza. Sasa unakunja sana mimi kuwa na mdogo wako, au sio? Utamkunja mwenyewe huyo.
Sikiza sketi wewe. Kuna wanawake wengine waone wote mpaka huyu tu.
Ishia hapo hapo. Sikiza nikwambie, hii show haikuhusu, kaa mbali nayo.
Tulia wewe. Unampiga?
Kausha, kausha mwanangu, kausha. Kausha mwanangu, kausha. Ishio wacha niimalize mwenyewe.
Dogo wako Chocho. Hadi Timba anapiga Chocho. Wapi? Tuko twende mbele.
Vipi? Fresh. Sikia ndugu yangu nikwambie. Cheza na kila mtu. Fanya kila jambo. Lakini usije ukacheza na familia yangu. Thamani ya familia yangu naijua mimi. Hakuna mtu yoyote anayejua thamani ya familia yangu. Umemwona yule? Yule ndo mtu pekee ambaye wewe una uwezo wa kummiliki na kumwambia na kufanya chochote kile. Lakini sio ndugu zangu mimi. Hapo ulipoanza, naomba ishia hapo hapo. Kwa maana nitakuja kufanya kitu serikali na jamii nzima itanikalia vikao mimi. Cheza na vitu vyote, lakini familia yangu itazame kule. Cheza na mimi mwenyewe, lakini sio familia yangu. Hakuna anayejua thamani ya familia yangu zaidi yangu mimi mwenyewe. Umempa jeraha mdogo wangu, umemuumiza mdogo wangu, basi jua itakugharimu. Sikuja kwa ugomvi kwako, ila nimekuja kukueleza kilicho ndani ya moyo wangu. Sipendi ukorofi. Alamsiki.
Unacheka nini? Unacheka nini? Hebu toka hapo.
Kama mfanyie bwana ya kufanya. Mimi ndio Simba.
Yaani yule mshikaji Chimba na mind kichizi. Yaani yule wa kukupiga wewe, yaani na mind kichizi. Ila yule mimi nitamlipizia tu. Yaani mimi nitajua nitamkamata wapi, lakini lazima nimlipizie.
Unajua nini sister? Mimi jamaa kaniotea yani. Yaani ile amekuta nimekaa pale nini amekuja na wanaye yani. Lakini mimi hata kama nisimama naye mimi na yeye yani. Haniwezi kabisa yani. Yaani haniwezi yani vile vile yani.
Wewe mshamba mmoja tu.
Oh, mboi chocho.
Oh, wanangu nakuaje?
Sana vipi?
Iruga.
Oa vipi bwana? Sana au vipi? Vipi damu yangu?
Abaridi wanangu.
Au vipi? Naona kimaskani.
Yaani yule mshikaji Chimba na mind kichizi yani.
Da, wewe acha mwanangu kamkanyagia mwanetu yani ile ile yani, unajua.
Hapo wanangu. Wanangu. Hapo hapo nasikia hapo fresh.
Hapo utawala hapo mwanangu.
Unajua hivyo mdogo. Nipinani habari za huko wanangu mwaje?
Ile ile mwanangu kama mwaka jana.
Au sio?
Nasikia mtoto amekukanyagia mwanangu.
Acha damu yangu yani. Da. Amekuta nimekaa mwanangu niko na mdogo wake pale, si unajua? Ile amekuja na wanaye nini ndio hivyo mwanangu, vurugu ile.
Ah, kumbe alikuja na naye.
Ndio hivyo mwanangu.
Kaja kuletea noma ile ile.
Leo simu yangu kama ningekuwa na nini mwanangu ya muziki kuna angeweza ule pale ule.
Ah. Sasa unapofikiria mwanangu mimi nipo nafikiri kinaharibika nini? Kama noma ingetokea noma tu, si unajua? Yaani ndo noma ile ile yani.
Noma kinoma noma wapi na nyinyi? Nyinyi mnatakiwa mwekaa kivuli babu.
Ah ah, kivuli wapi sasa na mambo mengi.
Wasikiza mwanangu, wasikilize. Au sio? Ile shako bese, shako bese. Hapa mtema matarumbeta. Au vipi?
Ah.
Kama na mko mzingo na mzingo, kwa mzingo. Kwani bei gani masela?
Oa wewe. Oa wewe, tunaenda kukanyaga ile ile yani, si unajua?
Ah.
Yaani ndo vile vile yani.
Oa wewe, afu sema safi mwanangu asumbui wala nini?
Unajua nini wanangu? Hii issue hii mimi nimwachia brother. Sababu brother akasema hii issue nimwachie yeye yani kila kitu.
Ah, sikiliza, sisi ndo wanao. Kama sisi ndo wanao, sisi tunaenda kusema nao.
Oa sikiliza. Yaani kama kesi kwa mahakamani ndio mkuu. Anayemaliza kila kitu.
Ah.
Oa wewe kama yule pale, bali nimesema kitaji supporter.
Ah, sema ule yenyewe ninja ule. Ah.
Fresh tu wanangu.
Ah, mwanangu ule kama kitaka nini baridi tu.
Yule tutamhamisha tutampeleka South sasa hivi, afu bei rahisi tu. Mashapela mawili iko chini.
Ndio kama nilivyokuambia Matonito. Yaani mchezo.
Huyo anaitwa Mama Nyamiela eh? Unaona nimevaa ki Nigeria.
Kuna nyamihela. Sijui umezificha wapi. Ah.
Achana na
Tuendelee.
huo mchezo unapoanza, jina la kwanza tu naomba niandike mimi. Tena ikiwezekana naomba uniandike majina haya mawili.
Hamna shida. Kwa hiyo yote niandamishe au niandamishe?
Ikiandamana itakuwa vizuri sana kwa sababu nina shida.
Mtoto mdogo kama hivyo kana shida. Shida kweli?
Ila huo mchezo tuko ngapi?
Kwa kweli mimi sitaki watu wengi. Safari mwakani tukishaza watu wengi vurugu, au wengine wachukue hela waondoke, wengine sijui nini. Kwa hiyo ile hali safari nataka tuwe 15 tu.
Hata 12 sawa.
Haya, nitaangalia itakavyokuwa.
Sawa.
Basi haya, hamna shida.
Haya. Mimi naomba kuondoka maana muda wenyewe ushaanguka.
Kwa heri tena.
Haya.
Kama una shida sana unaweza ukanikopa hata mimi na mihela bwana.
Hebu nenda bwana, wewe achana na huyo. Si unajua.
Jamani kwa nini? Haya, karibu. Haya.
Haya, wewe bibie niambie. Huyo kaka kwa kawachizi, mwenda wazimu kitu gani? Hivi kudundana dundana kama hivyo ni nini jamani? Mbona mnakuwa hivi ni watoto?
Shangazi. Yaani bora hata ingekuwa chizi tungejua moja. Yaani kuliko hivi vitimbi ananifanyia ndani. Yaani kila ukimshauri jambo hakuelewi. Yaani zaidi ya kuambia vitimbi hakuna kingine.
Sasa kukupiga kwa mtoto mdogo hapo ulipo wewe. Hapo ulipo mtu mzima kila kitu unajua anakupigia nini?
Hiyo kidogo. Masamueli alipita hapa akataka kumpiga mtoto wa watu. Unajua kumpiga? Kampiga. Yaani kampiga. Unajua kumpiga?
Mtoto gani?
Si Chocho.
Chocho.
Chocho mama, Chocho mjui Chocho wewe? Umekaa miaka yote hapo mjui Chocho?
Ai, kukaa hapa ndo nijue majina ya watoto wote wa mtaa huu jamani.
Chocho ndio wao ndugu yake na nani Sajo.
Hao watoto wa mzee Che Guevara.
Che Guevara.
Ndio hao.
Oh.
Allahu akbar. Haya kutuletea balaa kama hilo mtoto vipi jamani?
Hapo ndo ameniibia mimi, wanichukulia simu yangu na zile zangu za mchezo. Wale walichukua wale pale wale.
Sasa ulikuwa na mpaka kunyang'anya.
Wewe kwani hata umeenda kwa
Sasa nyie mnacheka mnaona ni ya kucheka. Hayo mambo sio ya kucheka. Kwa sababu pale alipoenda kuchokoza sipo. Si mtatuletea balaa humu ndani jamani nyinyi.
Ndio ongea na mwanao sasa. Wewe labda atakuelewa wewe, lakini kila nikimwambia anampa kipigo.
Ananyani.
Sasa nitamfanyaje mtoto? Hivi kweli jamani? Sasa mimi cha muhimu wewe nenda kamwambie shangazi anakuita.
Shangazi, yaani mimi mguu ufika hapa si utoi. Yaani hapa ndo nimefika. Urudishe tena kule nikamwe makofi.
Nitamuona.
Aka mimi siendi.
Nini bana nyinyi?
Sio nini sasa utaki aje akae hapa?
Aliniba.
Hamna cha hapa kwenu uamuzi ni wako. Ukitaka kukaa kaa, ukitaka kwenda kukaa kule yote heri.
Mimi nakaa hapa hapa shangazi. Mimi siendi popote na nishafika.
Bana nenda kwenu bana.
Au nikutume wewe ukaniitie?
Mimi sitaki bana. Kwanza dada bwana ungeenda tu kwenu bana.
Konye miela. Unipendi eh?
Hapo umeongea kitu sasa. Unaweza ukaishi hapa kwako. Alwatani. Nigeria.
Shida tu.
Professional. Na lakini
Yangu kali so lazima ipigwe klabu, Nokia kaa mbali utakuwa ukisogea karibu, haitoshi ukikaribia ukiketi kaa kwa dabu.
Mwanangu Chochi. One time moja au vipi bwana? Kama unakuwa umepiga msindo au vipi? Unakuja sehemu kama hizi, unajimwaga tu na una enjoy free.
Tiketi za vibinti vijana zinawapa tabu kila siku, sidusi na hapa na kuwa wina, napanga wa vilaza najijua kwa majina.
Fresh tu kulingana na vichenji si unavyo. Kulingana na maisha yenyewe mafupi.
Siwapi muda na toi na kwenye wima, sina hofu nikianguka Bruce na nilinda bima.
Asikizeni niwaambie sasa.
Hali mpya mwendo mabasi ya dati, swaza kwenye jipya siku zinakwenda mswaki, ubepari Tanzania kwa njia ya simu, hadi na buti ama ulizikwa na mwalimu.
Yenyewe mkiwa hapa mnajidai mnatamba, lakini mnakitaa wanozi hatari. Mnapigwa kama watoto.
Hizo itikeli.
E Bwana chunga kondoo wa ovu, bora singezama sana kuziba bovu, sikujua mainstream janja ni ngoma mbovu, nipo understream na sifanyi kazi mbovu.
Yaani hizo hapo itikeli. Unajua? Sema bale. Oh, hizo.
Usilete ufea, sinaga fea, michezo ya fea kichwani mwangu sijui. No fair, hamchezagi fair, redio za kwenu zinafanya zinijui.
Umemwelewa nini?
Usilete ufea, sinaga fea, michezo ya fea kichwani mwangu sijui. No fair, hamchezagi fair, redio za kwenu zinafanya zinijui. Sinywi sifuti na silikaya, milele nitachana, siwezagi kulitaya. Kinidisi sihanyi, kinifosi sichani, so wa bei rahisi, flow yangu ya bei mbaya. Memsi wenu wana vitu kichwani weupe sana, tizama booth nageuka feli, wanantazama. Habari za sahizi hizi si habari zangu, ni habari za
Au babu, mbona kama hivi unasimamiana kama majini?
Sikiliza mama.
wakazi wenye machungu na chama, na najivunia nyumbani kwetu sijapingwa, kila chaka ojea mpaka kwa Raila Odinga, kiwa chungu vumilia, kizidi nenda kateme, eti ni moteo tena wewe wakuseme, kivuli ni changu gizani kinaingilia, kipindi kigumu ngumu kumwamini mpenzi pia, hii njia ni mbovu so kasi hairuhusu, mkimaliza kuchana mic pia nipige busu.
Hivi kila siku nakwambia nini kuhusu mdogo wangu? Hautumia kama moja. Kila siku nakwambia nini kuhusu mdogo wangu hutaki kunielewa. Hapo unanilia tu. Wewe na ile ndani nilikuta kunielewa.
Usilete ufea, sinaga fea, michezo ya fea kichwani mwangu sijui. No fair, hamchezagi fair, redio za kwenu zinafanya sinijui.
Hapo sikiliza nikwambie. Kwa nini mpaka leo hii ni hujui mimi na dada yako tukoje, si ndio?
Usilete ufea, sinaga fea, michezo ya fea
Mimi
Unasemaje?
kichwani mwangu sijui. No fair, hamchezagi fair, yeah. Redio za kwenu zinafanya sinijui. Wala sishangai unaposhangaa ngifanya mbuga nzima yote kakaa jamaa. Ala, mimi bad news sifai kwenye memory, sitaki mapenzi, taka beef yenye dorari. Kitupa nyavu sichagui wa kumvua, awe mkongwe ama mchanga, kapuni nitawabagua. Dada mpenda masta, kwanza tuliza kipago, baba nyimbo sosta, sijala tuzo ya nyembago. Kumtaja bwana manishi unajua pepo, ukiamini mganga fundi mwambie ailoge kesho. Mi nafanya tu rap, sina beef na bongo flavor. Ukiuliza kuhusu Diamond navyojua nitakueleza.
Oya sikia.
Yeah.
Mimi nimekuelewa. Lakini ujue mimi sio changu doa wala nini.
Nakubali.
Kama mkwanja upo nini fresh.
Na ndio maana nimekwambia ni cha msingi. Fresh, ila cha msingi wewe unisikilize. Unajua mimi nataka kufanya biashara na wewe ujue. Sasa nataka unipange, yani uniambie bei gani tunafanyaje yani hivyo.
Wewe nipe laki.
Laki. Sikia laki hiyo. Showtime au siku mzima mpaka asubuhi. Maana sijaelewa bado.
Afu bigi bwana, kumbe midevu mingi bado mtoto.
Shosho, yani mwanzo mwisho, mguu chaga mguu neti. Mimi nataka nikupe vitu vya uhakika. Yaani nataka tucheze pande nne zote za vitanda.
Sasa sikiliza. Mimi nimekusoma ila cha msingi wewe kula 80.
80 nanalia sana. Unajua sababu nataka nikupe vitu vya uhakika, alafu unavyotaja michongo 80 na kwa sikuelewi.
Na nisikilize mtoto mzuri. Ushanisoma issue ambayo iko. Kula 80. Mpango.
Fresh basi.
Au sio?
So case.
Baridi.
Fresh.
Kwa hiyo kama vipi tujiachie magetoni sasa hivi.
Wenzetu wapi sasa? Wewe unataka tufatane fatane kama mchwa?
So tunafanyaje?
Wewe tangulia geto, mimi baadaye nakutimbia.
Mimi nimekusoma. Uhakika lakini
Uhakika baba, si biashara hii.
baridi. Mimi nazingatia. Mimi ngoja niwahi utanikuta mtaani.
Poa basi, si magetoni pale.
Ndio hivyo.
Basi fresh.
Baridi. Poa, sikiliza.
Sasa nisikize nini, mimi sikuelewi.
Twende. Sikiliza, sema ngoja ngoja sikiliza. Ondoka.
Naondokaje kwa mfano?
Potea ujue, usitake kunichanganya ujue.
Nisikuchanganye kitu gani wewe vipi? Wewe ukaniondosha kindezi kama hivyo. Nipe changu hapa mimi ndo nisepe.
Sikiliza. Hela sio tatizo. Issue ni kwamba wewe hujafanya kile ambacho mimi nilikuwa nataka ujue.
Usilete uboya, umesikia? Usiniletee uboya. Usiku kucha unanifirigisa humu. Umenifirigisa kama paka aliokosa kula nyumbani kwao. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia eti hela sina. Mimi nakuelewaje kwa mfano? Wewe nipe changu mimi ndo nisepe.
Chukua viatu vyako ondoka.
Nipe changu ndo niondoke. Wewe unajiona mwamba, unajiona mwamba, ila wewe puto tu.
Chukua viatu vyako ondoka bwana.
Mimi siwezi kufanya mchezo kama hiyo, siwezi kwenda kwa Mparange, siwezi kucheza mchezo wa kambale.
Sikiliza nikwambie sasa. Chukua hizo harakati potea.
Nakwambiaje wewe Bigi, naomba nipe changu. Hatujaelewana hivyo.
Nikwambie hivi potea ujue.
Siwezi kupotea mpaka unipe changu.
Baridi.
Bali ni kitu gani? Wewe unajiona puto, afu wewe puto huwezi kitu chochote mbele ya sindano.
Sikiliza sana nachokwambia.
Hiyo hela wewe utatoa.
Nitakuletea harakati hizo ujue.
Yaani show nakupa kimya kimya. Saa hizi kwenye hela unataka kunijazia watu, si ndio?
Shika viatu ondoka ujue.
Hivyo unajua show niliotoa kiasi gani? Mimi najua una mkwanja afu unaleta mambo kama hayo.
Sikiliza bwana. Sio mambo kama hayo, umechemka mwenyewe ujue.
Nimechemka mwenyewe wapi? Si tulikubaliana 80,000?
Baridi.
Mpango mzima 80,000 nimekupa show mwanzo mwisho, nimekesha mimi kwa ajili yako.
Nisikilize.
Alafu unaleta mambo kama hayo.
Chukua harakati potea.
Fresh mimi nasepa, lakini hapo utafurahi na show. Kitambi kibaba tunatoka muda si mrefu. Boya wewe.
Nisikilize ujue usinichanganye.
Narudi sasa hivi.
Unajua ifike wakati kila kitu kiwe sawa. Na unajua kuna michezo mingine haihitaji hasira wala nini.
Ye chimba. Ah, fresh fresh. Niambie wapi maeneo? Baridi, sema nini wewe nisubiri hapo dakika 0. Mimi kila kitu kiko poa. Yaani subiri hapo hapo usitoke yani. Acha hizo mambo. Dakika 0 1 mimi niko hapo yani. Ya mimi nakuja mboi. Dakika 0 tu fresh yani. Kila kitu mimi nishakamilisha. Baridi hivyo yani, usiwaze brother. Oh, na, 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 na. Oh, na, na.
Bwana blaza, kuna boya moja kanizingua kichizi hapo ananichukua mimi ananiweza.
Kakufanyeje?
Mimi nataka mkamchezeshe maana michongolotea sio. Yaani anajifanya yeye Jumakani. Mimi nataka yani mkamsambaratishe sasa hivi. Hawezi kunifanyia michongo kama hiyo bwana.
Kakupiga au
Anipige wapi na anawezaje kunipiga? Yaani michongolotea sio. Kama vipi tuende tukamzingue.
unakujua kwake?
Na pajua mpaka magetoni kwake. Twendeni basi.
Eh bwana Chimba, nimekuja. Nimekuja kuikamilisha ile ahadi. Au sio? Mzigo ambao umeniagiza ni huu hapa. Huu ndo mzigo ambao umeniagiza na ni kazi nimeifanya kwa ufasaha na kwa ustadi mkubwa. Kwa heshima yako. Sasa basi, ninapokukabidhi kazi, naomba uwe na siri moja. Tusije tukatajana. Kwa sababu yule demu ana kaka zake wanajifanya wenyewe maninja huyo. Alafu hawajui mimi mwenyewe ninja kuniangaiza. Cha msingi mzigo huu hapa.
Tatizo lako unaongea sana. Hii kazi nzuri japokuwa sijaiona. Huwa nakuaminia sana katika kazi hizi. Sawa? Hii kazi mbona ndogo tu. Sawa? Kuna madili makubwa mimi nini tunafanya. Sembuse hii. Hebu jiamini, sawa?
Mimi nakuaminia bwana kaka King.
Mimi nimekuelewa.
Au sio?
Ila kikubwa ndo hicho.
Poa mwanangu.
Usije tukatajana ujue.
Hamna no.
Usije kwa umeshikwa kidogo tu mara wewe ikaja kuwa aya yao.
Oya Bigi. Bigi. Oya Bigi. Mimi najua upo ila umekausha. Wewe unajiamini? Toka sasa, mimi ndio nishakuletea watu sasa. Oya boya. Bigi. Bigi. Oya chumba chake ndio hiki hapa. Huyu yupo alafu anazingua huyu.
Poa sister.
Usibigi huyu.
Ndio yeye boya fulani tu. Huyu yupo anakausha tu.
Kwa hiyo unamjua sio?
Yaani blaza, huyu jamaa mimi namfahamu fika yani. Umeelewa? Jamaa fulani hivi mpiga picha tu yani bonge bonge lile mdevu midevu hivi fulani hivi.
Sawa. Sasa mimi nakuachia wewe hiyo kazi.
Haina noma.
Unaweza kuruka naye?
Fresh yani. Asumbui raia nini yani.
Kesho tuna kazi nyingine za kufanya.
Fanya hivyo basi basi.
Ya, haina noma, picha zote ziko fresh, unajua? Kila kitu kiko fresh.
Oya naambia boya yeye ndio yule pale.
Yaani umetusumbua sana we kuku yani. Umeelewa eh? Umetusumbua sana yani. Huyu dada unamjua wewe?
Namjua.
Umemfanyieje wewe?
Mwanangu mimi sijamfanya chochote, sema nini? Huyu mimi nimemdhulumu hela tu, kuna mchongo tumepiga, nimemdhulumu hela tu lakini sijamfanya chochote yani.
Au sio? Sasa sikia. Huyu hapa sisi dada yetu. Umenielewa eh? Yaani huyu na mimi baba mmoja mama mmoja. Umenielewa? Yaani wewe hujui uchungu wa huyu dada ambao sisi tunamuonea, ushanielewa? Yaani hujui kabisa thamani ya huyu demu. Afu leo unakuja unamzingua sister yetu yani kindezi kabisa yani.
Wewe waambie basi, wanikaushie.
Sasa sikia. Oya boya. Tunaenda kufanya kama ulivyomfanya sister wetu.
Aya, mimi
Umenielewa? Oya Mina. Sema tumfanye nini? Tumuoe, tumfanye kama alivyokufanya, tumkatekate miguu na viungo vyake ili tule supu, au tumfanyeje? Sema.
Yaani wewe Bigi, wewe mshikaji wangu umezingua kichizi we. Yaani wewe ungenipa mimi hela sasa hizi mambo kama haya angekukuta eh. Sema nini blaza? Huyo mkaushieni. Pale geto si hamna mtu wa kupika misosi. Mimi nataka kakarangize huyo. Huyo yani huyo awe yangu tu. Au vipi?
Au sio? Fresh tu.
Au mnaonaje?
Oya, sikia sasa mwanangu. Umeelewa eh?
Mwanangu.
Kwa mwanangu sisi, yani sisi kwa katika hilo yani kwa sister yetu hatuna kabisa yani masiara mwanangu. Umenielewa vizuri? Sasa twende home ukapike ugali.
Vina. Karibu mai. Uje nimekumisi sana madhe. Niambie. Uko poa? Ha? Nini sasa? Mbona una mambo mengi? Sikuelewi kama una hasira hivi. Kuna nini?
Unajua mambo yako yote uliyoyafanya nimesikia.
Vina, ni ujinga gani unazungumzia hapa?
Hujatoka na Mina wewe?
Hapana, mimi sijatoka na Mina. Nitoke na Mina kwako nakosa nini? Eh? Au unaonekana kama msaliti kwako? Nina ishara ipi ya kuwa msaliti kwako Vina?
Umetoka na Mina na mmeahidiana mpeane pesa, hujampa pesa. Ndugu zake wamefika pale wamekufanyia vurugu. Umeenda kwao wamekupikisha chakula, umewapikia wanaume wenzako. Alafu unaniambia hujatoka na Mina. Na isitoshe hata picha ambazo mmepiga za utupu zimeshasambazwa. Mtaa mzima picha ameziona. Alafu no, sijatoka na Mina, hujatoka na Mina, mimi mjinga. Ina maana nije tu hapo nikurupuke nije nikwambie pumbavu kama huo.
Vina, naomba unisamehe mpenzi wangu. Hiyo ilikuwa kama ajali tu kutoka na Mina. Sijui umenielewa.
Nimekusamehe. Ila mwanzo leo hii mimi na wewe ndio iwe basi. Usinipigie simu, usinitafute, usifike nyumbani kwetu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Vina. Vina.
Mimi simu yangu mwenyewe bado sijamalizia mambo yangu, kuna vitu kibao. Afu na marafiki zangu mimi wazungu mule mwenyewe ndo nawasiliana nao. Sasa hivi siingi Facebook eh. Sijaingia Instagram, sijaingia Facebook eh. Afu na demu wangu mwenyewe Muhindi siku moja, lakini nimemkataa unajua kwa sababu yako Vina.
Kwa hiyo
Nipe simu hizo nikawasiliana na marafiki zangu wazungu.
shachelewa, simu nimempa bro.
Hii wewe Amina wewe, lakini mwenzangu mimi unajua sijaingia Facebook.
Yaani wewe siku hiyo ulijitapa Mr. Malavu, Mr. Nyamiela. Yaani leo unalilia simu ile sijui ya shilingi 50,000 ile ndio unakaa unalilia wewe.
Sasa mimi si bora tu ungeniambia hela mimi ningekupa, lakini simu yangu mwenyewe nataka. Mimi na washikaji zangu najua wa China.
Mimi hela nini babu, mimi hela nina gani hapa mimi?
Nataka hela wewe. Kabisa hauna kabisa shida na hela. Eh?
Wewe nikaushie kama mambo ya simu mimi nipotezea, ongea vitu vingine.
Unamtaka.
Nakutaka mimi huko.
Mama mdogo tulimzikaga hapa. Kaburi lake tulimzikaga hapa, sijui maeneo gani. Mama mdogo umeondoka umeniacha.
Wewe. Hebu njoo. Alafu nakuona sana dadangu, nafuata dadangu sana. Vipi bwana?
Huyu si ndio waipanganga nilompigaga simu?
Ah, kumbe ndo hili eh?
Amna brother, kuja kumwangalia mama mdogo tulimzikaga hapa.
Sasa sikiliza. Wale siku ile walikuwa simu na hela. Mimi dadangu viatu hivi.
Ah.
Eh. Tule viatu hivyo wewe.
Faster basi.
Tunakaa kaa tuna dada za watu hapo afu na mpango wote wewe.
Mimi na yeye unitaki, vitu vyangu nikitaka nachukua lakini. Na kitu changu nanunua kila kila nini kwa mwenyewe unitaki vyangu.
Inakutosha hicho bro.
Mimi naenda kuuza tu hivi yani.
Brother, niuzie mimi kitaka kuuza.
Beli vipi ile?
Ili wangu la kifo ile chana. Sasa sikiliza. Kama wewe unataka dadangu kweli yani. Yaani wewe njoo ghetto wewe. Au sio?
Sawa. Saa ngapi? Viatu.
Unajua kuna wakati nakosa amani kabisa.
Kwa nini?
Yaani nimejikuta ghafla tu nampenda Sajo.
Hey. Sajo huyu shemeji yangu Sajo. Kakake Chocho.
Sasa kwani kuna mwingine nani hapa mtaani?
Haya, na Huseni je? Umeachana naye?
Sijaachana naye wala nini. Sema tu mambo yake yamenichosha. Huseni na mambo ya kishenzi, wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe unajua. Huseni na mambo ya kijinga na mambo ya kishenzi. Yaani mambo ya ujana yote yeye anayo. Sasa wa nini wewe kuwa naye? Mimi nahitaji mwanaume ambaye hata kama ana kitu lakini awe mstaarabu, hata familia yangu pia imkubali. Sasa nakuwa na Huseni mtu ana mambo ya ajabu ajabu. Mtaani kote anaongelewa yeye, sawa nini?
Kwa hiyo kipindi kile mlivyokuwa mnatoka mnaenda club, swimming pool, nini mnajirusha, mko na mchuna eh?
Ndio maana
Sajo ushamweza hisia zako?
unajua kabisa ni ngumu kumueleza mwanaume hisia zake.
Basi usijali. Kuhusu hilo nitakusaidia.
Nafurahi sana. Kiukweli kabisa. Sio kufurahi tu, na nitakushukuru vile vile. Ila wewe unamjua vizuri Sajo. Unaweza ukaniambia chochote kuhusu Sajo?
Hey. Sajo ni mwanaume ambaye ni mpole sana. Licha ya upole wake pia ni mcheshi, ila ukimuudhi utakuwa umeyatimba. Ila sasa akipenda kapenda. Nakumbuka kipindi cha nyuma kama miaka miwili hivi, alikuwa na demu wake mmoja hivi aitwa Maya, sijui Maya, sijui Sumaia. Walipendana sana. Hiyo yule mwanamke alichokuja kumfanyia Sajo, Mungu mwenyewe hakupenda. Ila alipokea kichapo. Mpaka wa leo sijawahi kumshuhudia wala kumuona Sajo akiwa na mwanamke.
Ila mimi haijalishi kwamba alikuwa na mwanamke au vipi. Huenda tu labda kosa ilikuwa la wewe mwanamke. Na ni bora na mwanaume ambaye kwa muonekano anaonekana ana matendo machafu, lakini kwa ndani anaonekana mstaarabu tu.
na matendo yake yakawa mazuri.
Kweli?
Shikamoo.
Yaani nyie watoto, yaani kweli tangu nimeondoka nimeenda huko nimetembea, nimechoka, nimerudi. Huu uwanja kweli, huu angalieni uwanja. Mmekaa hapo mnaongea. Na vitu mnavyoongea huenda hata havina maana hata kidogo. Na nikisema niingie ndani nitakuta mavyombo yako pale pale nilipoyaacha. Kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nimeenda huko nimehangaika, we nije nikafanya usafi humu ndani. Inawezekana kweli? Tutafika namna hii kweli? Inawezekana? Maongezi mnaongea huenda hata ni vitu yani vya ajabu, havina hata maana yoyote. Kwa hiyo nimezunguka huko nije tena nianze kufanya usafi moja. Si ndio maana yake? Sasa muda wote mlikuwa mnafanya nini jamani? Nyanyuka, unaniangalia? Yaani mtu akikutana na nyinyi huko barabarani, wasichana warembo, akija nyumbani tu atashindwa atakuamini kwa kweli.
Oya, kwaje? Fresh uko poa?
Bwana. Vipi? Vina yupo?
Wane?
Na shida naye kidogo. Unajua.
Vina! Viake! Njoo mara moja mpenzi. Njoo bwana.
Vina vipi? Uko poa?
Wewe si nilishakukataza usifike hapa nyumbani. Kilichokuleta ni nini?
Vina, nilikuwa nimekuja kusalimia tu nijue kama uko poa nini.
Sasa nadhani hatuelewani. Na hii nakwambia ni mara ya mwisho. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwetu. Na usinifuatilie. Endapo utaendelea kunifuatilia, nitamwambia mpenzi wangu Sajo.
Nani?
Hujasikia? Mpenzi wangu Sajo, nimwambie jinsi unavyonisumbua. Unachokishangaa nini? Sasa umetoka na ndugu yake? Basi, na mimi ndo natoka na Sajo. Angalau kidogo nafsi yangu imesuzika.
Halo.
Na ninachokuomba usiendelee kunifuatilia. Hebu nipe uhuru na Sajo wangu tujiachie. Umenielewa? Wewe uko na ndugu yake na mimi niko na ndugu yangu. Sidhani hapo kama kuna ugomvi.
Hapo sikia nikwambie. Mapenzi yafosiwi. Unaona? Shakataliwa. Kukubaliana na hali unaweza
Leo leo.
Hey, babu we. Sasa hata kelele zako. Hebu niachie nijiachie.
kumchelewesha. Bwana anatujazia nzi, unaweza kuondoka. Nenda. Nenda, nenda, nenda.
Alafu na wewe biashara yako ya kunitia mijitu bicho leo utafikiri kwa Christmas taki kabisa. Unajua unanitia vitu vya maana kwanza nipe simu yangu.
Azina.
Nina gani? Mimi najua unanitia kitu cha maana, unanitia takataka lile.
Na mimi nitamwambia bwana wangu chochote atanunulia.
Na simu yangu yenyewe ushaimaliza na chaji. Muda wote game game. Unajua
Unajua sister, hautakiwi kuwa hivyo yani. Cha msingi sasa hivi unatakiwa uwe ni ukae, yani ujue kwamba tunafanya nini ili lazima life liende. Lakini unapokaa kaa hivyo yani kinyonge nyonge yani sio poa yani.
Kuna tatizo gani wewe?
Unajua brother, vipi? Yaani mimi ya maisha tunayoishi kwa kweli siyaelewi. Na yani itafika kipindi kwamba kwangu itakuwa changamoto. Mimi ni mtoto wa kike, nahitaji baadaye niwe na familia yangu. Lakini huko kitaani watu wanatuogopa. Unadhani inakuwaje?
Sikia Mina, mwenyewe unajua maisha yetu toka tukiwa wadogo mpaka hapa tulipofikia. Hakuna msaada wa mtu yoyote yule. Na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaja akasimamia maisha yetu au akatubadilisha tena. Tunachokitegemea sisi kikubwa ni upendo wetu sisi kama sisi yani. Mimi nadhani hakuna tatizo kwetu. Mungu ametujalia tu kupata hichi kibanda, tunaishi kwa amani, tunaishi kwa upendo na kazi zetu hizi hizi. Hatumuibii mtu. Mtu akijipendekeza akiwa mkorofi kwetu, na sisi tunakuwa wakorofi.
Sawa. Lakini mtu muda mwingine unamisi tu kwa na watoto wanacheza cheza hapa, labda mtoto wako wewe kaka au kaka huyu mimi. Lakini kila siku tupo sisi tu.
Hilo ng'anya. Hilo ng'anya. Sasa sikia. Kila kitu kina wakati wake. Mimi nadhani wakati wake itafika. Utawaona maifi zako na tutakuwa na watoto, utawaona wajomba zako safi tu. Haina shida. Na ukizungumzia kuhusu swala wewe la kuolewa, mbona sisi tumekuacha huru? We mwenyewe tutakavyoamua, ukiamua bwana huyu hapa, ila sisi tumeshasema sisi hatumuhitaji shemeji alokuwa boya.
Yeah.
Tunataka mtu ambaye yuko nganganga. Hivyo yani anajiamini ndio aweze akakuoa wewe sister yetu. Tuwezi tukakupeleka tu sehemu ambayo sisi hatuna imani nayo yani. Dakika mbili tayari amekata tamaa. Alafu sisi tunakuamini wewe jembe.
Yeah, yani wewe jembe letu au sio? Sasa unashangaa unakuja tu unakaa kiboya boya.
Ila tuache hayo. Sema nini? Mi leo naweza nikaondoka. Chalinze. Kuna mzigo naenda kuupata kwa. Kwa hiyo naweza nikarudi leo au nikarudi kesho. Yote itakavyokuwa ndio hivyo.
Basi baridi. Fresh haina shida. Vipi bwana?
Kuhusu nini? Tulia hivyo hivyo. Tena tulia hivyo hivyo. Angalia umepaka rangi kama dada yako.
Unasemaje kiatu wewe? Yaani unakuja nyumbani kwangu.
Ujanja komo. Ujanja wote komo. Hivi unajua Chocho, kwa sababu gani upo katika himaya yangu?
Mimi sijui kwa nini niko hapa. Ila mimi nashangaa tu kwa dada yangu na yeye yuko hapa. Kama bifu langu mimi na wewe. Alimuhusu kabisa yani.
Sawa. Hakikisheni ulinzi unaimarika sehemu hii. Sawa? Sawa.
Oya Mina.
Ina. Wa Chocho. Chocho. Wa Chocho.
Muona sabla za Sajo. Yaani mwenyewe ninavyokuambia namtafuta mwanangu hadi sasa hivi simuoni. Yaani hapa sasa hivi na siku kama ya tatu namtafuta damu yangu simuoni.
Unajua wananichanganya. Hata kama hiyo taarifa unaoniambia wewe kama siku ya tatu haujawaona. Sasa itakuwa ameenda wapi?
We acha.
Wakati mimi nilivyoondoka niliwaambia. Nimwambia naweza nikakaa siku moja, siku mbili naweza kurudi. Sasa wao wanaondoka bila taarifa, maana yake nini? Alafu wote sasa yeye na dada yake na kwenye simu hawapatikani.
Ah?
Sasa
Yaani si wenyewe tokeo ulivyotuatele siku ile au vipi bwana? Yeye kafanya mambo yake na mwenyewe kafanya mambo yake. Sema sasa mwanangu kama kuna sehemu kaenda ilibidi atoe taarifa.
ndio hapo sasa mimi nashangaa sasa.
Sema nini? Huwa atakuwepo tu brother, wewe angalia angalia.
Dua mwanangu, ngoja kwanza nikamcheki kwanza kwa Shonda demu wake pale.
Maana si unajua usingizi ule. Lazima upate taarifa.
Nyula.
Poa basi blaza. Blaza Sajo, dua tu.
Yeah.
Dua tu au vipi bwana? Kila hatua du, kila hatua dua, we kanyaga ile ile yani. Mimi mwanangu wewe, afu sielewi alipo. Sasa kama mbona tutaruka?
Mambo vipi? Asante. Vipi? Mina alikuletea mzigo?
Mina mzigo aliniletea. Kwani vipi?
Hamna. Alikuletea lini?
Mzigo aliniletea ilikuwa kaa juzi. Juzi.
Kwa mlimalizana naye kila kitu.
Aliniletea mzigo lakini alikuwa faster sana. Alafu isitoshe aliondoka bila hata kuchukua pesa yake, ila mzigo ule nimeuelewa uko konki. Yaani uko poa kabisa, nimefanya mzigo umeenda faster.
Ah, poa. Nienda kufuatilia tena mzigo mwingine. Lakini nimerudi sijamkuta Minaa wala Chocho. Alafu nimeenda kule kwa rafiki zao, wameniambia wana kama siku ya tatu hivyo hawajawaona. Kwa hiyo inaonekana kabisa hawapo siku ya tatu katika huu mtaa. Ulishawahi kunionea sehemu?
Hapana, Mina kama nilivyokuambia ni juzi aliniletea mzigo, alafu alikuwa na haraka. Zake kaondoka, sijamuona tena.
Poa basi, haina noma.
Ila nini yule pale si mtu mzima, wasiwasi nini?
Hamna, unajua sio kawaida yani, sio kawaida. Yani ni kawaida kwamba mimi na wao lazima tuonane kila siku. Sawa, eh? Na wakienda sehemu lazima tujuzane. Afu hata kwenye simu hawapatikani sasa, ndio tatizo lenyewe. Piga simu ya Minaa hapatikani. Chocho nayo hapatikani. Kwa kidogo inanipa mashaka hii. Basi poa.
Karibu shemeji.
Asante. Mambo vipi?
Safi vipi?
Shwari. Ah, samahani. Una taarifa yoyote kuhusu Chocho?
Hapana. Sina taarifa yoyote ile. Maana siku ya nne sijamuona. Na niahidi atakuja lakini mpaka leo sija. Kwani nyumbani hayupo?
Hapana, hayupo. Mimi nilitoka. Nimerudi sikuwakuta. Na taarifa nilizozipata hawajaonekana na siku ya tatu mtaani hapa.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Ah, hilo swala la kwamba kaenda wapi nitakuwa nikuulize wewe. Huenda ukawa unajua ratiba zake.
Kusema kweli shemeji, mimi sijamuona huko. Yaani ndo kama nilivyokuambia, na siku nne sijaonana naye mpaka leo.
Sawa. Haina shida basi.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Vina?
Yuko wapi?
Nani?
Yuko wapi? Si huyu anakuja yuko wapi?
Nani?
Yule anakuja hapa yuko wapi?
Nyo muone kwanza muoga, mwanamume mzima muoga.
Muone.
Wewe unaogopaje mwanamume mwenzio?
Wewe mimi nakuchukua mwiko ili nimtandike nao.
Umpige nani? Wewe unaweza kupiga yule?
Ha? Hivi unajua kwa sababu unajua ananipata pata. Yule nimepiga dada yake kubwa. Unajua sawa, nimempiga kubwa.
Jamani, hebu acha uongo.
Si unafikiri uongo?
Wewe kumtia mtu mimba wewe.
Hii unafikiri uongo sister? Kweli nimempiga dada yake yule Amina yule.
Kafanya miela.
Ndio mimi aliwafanya miela.
Piga kelele kwenye miela yake. We. Wewe.
Ana bahati. Kuna mtandika naye hapa wewe. Na yeye dada yake wote ningewapa mimba.
Una akili wewe muone.
Wewe unazo.
Shangaa nini? Washangaa nini baba? Nafikiri hujui kilichotuleta hapa. Nimewaiteni hapa ili nije kuwatambulisha shemela wenu.
Ah.
Sisi huyu nazungumza serious kwamba leo nimewaiteni nije kutambulisha shemela wenu. Sasa muona mtoto maadili yote yamelala.
Ah, ngoja, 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 ngoja. Eti Shemela, ni kweli shemeji yetu ama? Ah. Ila poa
Oya, inaona mimi mniamini au sio? Mimi kuokoa kitu kama hichi. Eh?
Poa, haina noma.
Yaani hapo yente yente yani.
Yaani siku zote sisi watu kama tunapata wademu wazuri, wademu ambao wameenda shule. No, huyu anataka kunibadilisha mimi. Nirudi kuna mstari lakini namtolea nje.
Nakubali, nakubali.
Umeona? Sasa mheshimu. Sio mnakutana naye tena mnamletea michongo sio, utakuja kutoa na roho.
Hapo wewe usijali au sio? Unaona semaje niga?
Hapo nyula tu mwanangu.
Yaani iko hivyo.
Nyanya na mlongo mwanangu. Umo fresh tu yani.
Eti yente yente ndo nini?
Unaona? Mshamwacha mwenzenu. Yaani yente yente safi safi yani. Kila kitu safi na maana wewe umekamilika kila kitu.
Na shule sijui.
Unaona? Mshamwacha maneno yani. Yaani mambo yenu ya kiuniuni hayo mnamchanganya huyo bwana.
Atazoea tu lakini yani asijali wala nini.
Hakuna kitu kama hicho. Tukiwa sisi wenyewe kwa ndio mambo hayo ni nani sawa? Eh bwana, kama vipi? Baadaye bwana.
Sawa, shemeji zangu. Basi ngoja mimi niwaache na wai madrasa.
Haina noma yani.
Ah, poa, haina kwele. Haina kwele, karibu.
Nganganga yani.
Kile kisu. Kile kisu. Nije nakubali mwanangu. Umeona? Kubali.
Ukaamua utembee na dada yangu. Sasa basi, leo na wewe unataka utembee na dada yako ikiwa unapigwa picha.
Usemaje?
Ndio. Nataka ufanye mapenzi na dada yako. Andaa kamera yako.
Hapana Chimba. Hawezi kunifanyia hivyo. Siwezi kufanya mapenzi na kakaangu.
Sawa. Tulia. Utabidi na mimi mwenyewe. Andaa picha yako. Acha Chimba.
Chimba acha bana. Chimba acha. Chimba. Acha. Chimba acha.
Chocho. Dada yako mtamu sana. Ila kitu kimoja tu. Alimwagi uno lipasavyo. Ingelikuwa na mwaga uno ipasavyo. Leta kamera. Leta kadi, leta kadi, kadi, leta kadi, leta kadi. Nipe kamera. Hii kamera ina picha ya mambo yote ambayo tulikuwa tunafanya na dada yako. Nafikiri kwamba itaniingizia pesa nyingi sana. Tunaondoka mimi na wewe. Imarisha ulinzi sehemu hii. Sawa. Twende twende.
Kaka. Naomba unisamehe kwa kilichotokea hapa.
Hakuna mwingine wa kulaumiwa zaidi ya Chimba anatufanyia unyama huu.
Nilipaswa nilaumiwe mimi, maana mimi ndio chanzo ya yote haya. Kama sio mimi, wala asingeweza kufanya hivi.
Umetoka wapi?
Kwenye harakati. Vipi?
Saja amekuja nyumbani kuwaulizia ndugu zake. Na jinsi ninavyoona huu mtanange huu, wewe unaujua. Hebu niambie unaujua ujuaje?
Sikiliza. Mimi sijui yani hata unaongelea kitu gani mimi. Oya, mwambie mimi sielewi lolote ujue.
Nimwambie nini? Yaani inavyoonekana dhahiri kabisa, unajua kila kitu kinachoendelea.
Sikilizeni. Yaani mimi sielewi lolote, ndio kwanza nilikuwa naingia hivi ujue. Na ndio maana unakuta hata geti mimi sijaingia yani ujue. Yaani kwamba ndio nilikuwa nakuja na alafu nashanganya mmekuja mnaanza kuniletea harakati hizo, mimi sijui lolote.
Wewe kibaraka wa Chimba usijue hili tatizo. Unalifahamu sasa, sikiliza nikwambie. Mimi siwezi kuendelea na wewe ambaye unaficha maovu hapa mtaani. Tena usijaribu hata kunitafuta hata siku moja. Nimekuvumilia, nimekuchoka.
Ala. Ola kwa chocho adhurike, utanitambua.
Ole wako chocho adhurike, utanitambua.
Karibu.
Fresh. Inakuwaje mbona?
Vipi?
Fresh. Bwana, nimekuja hapa kuna falsafa fulani inasemaje kwamba ndugu anaweza kuwa adui, afu rafiki anaweza kuwa ndugu. Ushanisoma. Kuna kitu kimoja ambacho kimenileta hapa. Najua unaumia kichwa kwa mambo mengi sana, lakini ndugu zako ndo kikubwa ambacho kinakuumiza ndonga. Sio, umenielewa mzee baba? Na kikubwa ambacho nataka nikwambie, suluhisho la maswali yote ambayo yanakuumiza kichwa mimi ninalo. Kwamba mimi najua wapi ndugu zako walipo. Sio, umenielewa? Naelewa vizuri wapi ndugu zako walipo, na msababishaji wa haya yote ni Chimba. Chimba sio mtu mzuri kwako.
Una uhakika na hicho ambacho unachokizungumza?
100%. 100%. Najua na uhakika, na najua mwanzo, kati na mwisho wapi walipo ndugu zako. Ushanielewa sijui. Mishi zangu mimi zile zile. Chimba alinichukua nikapiga picha. Sema uzuri kwamba yale alichoniwahi ni kwamba alibana. Baada ya kumaliza tu kupiga picha akaniambia nipe kadi. Chomoa kadi yangu kwenye kamera, kaondoka nayo. Ila ningekuonyesha picha, ninge preview, ningekuonyesha na eneo nalijua kila kitu naelewa wapi wanapopatikana. Ila naomba kitu kimoja, usije ukanitaja. Yaani nimefanya hivi kutokana na upendo. Na naelewa ni vijana siku zote ni watu wa kusaidiana. Mnaweza mkawa maadui dakika mbili, alafu kesho kutwa ukashangaa adui yako anaweza kuwa rafiki yako na rafiki yako anaweza akawa adui yako. Hivyo sina muda, mimi nawahi kufanya yangu. Sio, umenisoma mzee baba?
Sikia. Ulishanikosea sana unajua. Umenikosea sana. Na hili ambalo umeniletea hapa, nikija nikigundua kwamba unanidanganya au umesema ukweli lakini na wewe pia unahusika kwa namna moja ama nyingine, kiukweli sina cha kukuahidi zaidi ya kwamba nitafanya kitu kibaya sana kwenu. Wewe
Baba, sihusiki. Kuhusika sihusiki. Uhusika wangu mimi pale ni kama unavyonijua. Na najua kweli nimekukosea, ila kikubwa mwanaume imani. Na ndio maana tukaambiwa koromero, mimi nasema.
huwezi kwenda sehemu yoyote mpaka unipeleke, nielekeze sehemu, alafu ndipo nitakuachia wewe uende kuwa huru.
Muda huu.
Na haikuishia hapo. Baada ya kutoka pale, Chocho alimtafuta Chimba kwa uvumba na udi. Wakakutana sehemu. Baada ya kukutana sehemu, walipigana sana. Walipigana sana. Na hatimaye Chimba alipoteza maisha. Chocho alimuua Chimba mbele ya hadhara ya watu. Lakini Chocho baada ya kuona vile, aliamua naye kuchukua kisu na kujichoma kisu. Pale pale umauti ukamkuta. Na alifanya hivi kwa sababu kwanza, aibu ambayo ilimkuta dada yetu, kuingiliwa kimwili mbele ya macho yake. Aliamua kujiua kwa sababu ya kuikimbia mikono mirefu ya serikali, kwa sababu alijijua kama yeye tayari ameshakuwa ni mtu ambaye mwenye hatia. Iliniuma sana na iliniumiza sana, na zaidi pale nilipokuja kuipata barua ya Minaa. Aliondoka na Minaa, alitoroka kwenda huko ambako mimi sijui kabisa yani. Mpaka leo hii ninavyokuambia sijawahi kumuona tena Minaa. Na mimi nikaamua kuja katika hichi kijiji kuanza maisha upya. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo amenikuta. Kuna mengi sana ambayo mimi na ndio maana nimekuwa hivi. Hebu niambie, kwa hadithi hiyo wewe umejifunza nini?
Kama kweli siku zote Waswahili wanasema kama halijakukuta huwezi kujua ubaya wake. Na kuwa mjinga si kama kweli wewe ni mjinga, bali unakuwa mjinga kuepusha matatizo.
Saidi, endelea na kazi, ila niangalie tu kama unavyoniona. Usinitafsiri hivyo ambavyo unavyotafsiri.